Leo tupo KKKT hapa Bonite. Tumekuta mboga nzuri kabisa hapa hii. Hii ni Russian Comfrey. Si ndo tumependa zaidi tudili nayo leo, lakini ni bustani kubwa ipo hapa kwenye ni idara ya kina mama. Lakini kitu ambacho nimefurahi hapa ni kwamba waumini wengi wanakuja hapa kanisani, lakini au waumini wakija kupata neno la Mungu wanajifunza pia ujasiriamali, kwa sababu lazima ule ushibe ndio uweze kuabudu, si ndio? Sasa kuna mboga nzuri hapa hii inaitwaje hii mboga?
Comfrey plant.
Comfrey plant.
Yeah.
Kwa nini mmeamua kuiotesha hii mboga hapa kanisani?
Hii mboga tumeamua kuiotesha maana haitumii chemical, haitumii sumu yoyote. Ukiotesha unatumia mbolea ya kawaida ya asili na inastawi vizuri, na pia inasaidia kuponya magonjwa mbalimbali, inazuia mtu kupata kansa, na hata mwenye kansa ambayo haijakuwa stage 4, kama ni stage 1 inaponyesha.
Okay. Ndio. Okay. Inaponyesha.
Pia inatumika kuponyesha, kuunganisha viungo. Mfano umepata ajali, umevunjika sehemu, unafunga kama POP, unaisaga, alafu unafunga kama POP, na ukishafunga kama POP unatumia muda siku 7, viungo vinaunga na mambo mengi mazuri zaidi ya hayo.
Aisee, hongera sana. Mimi nimeipenda hii mboga.
Haya, asante.
Kwanza jinsi ya kuiandaa. Bi mkubwa hapa, hivi unaifanyaje mtu anataka kupika hii mboga? Anafanyaje kupika?
Hii mboga kama unataka kupika, kitu cha kwanza unapotoa bustanini, unaiosha vizuri kwa kutumia maji safi, alafu unachukua kisu chako unakatakata.
Ndio. Ndio.
Haina mambo mengi sana, unaweza
Una uwezo kuchanganya na mboga nyingine?
naweza kuchanganya mboga nyingine, kwa mfano kama mboga ya mchicha hii hapa hii unaweza ukachuma ukachanganyia pamoja.
Unaichanganyia pia. Okay. Ukachanganya.
Kwa hiyo ni mboga ambayo unaweza ukapika kwa urahisi, ambayo haina matumizi mengi sana.
Okay. Na mnawashauri watu wengi wawe nazo bustani nyumbani kwao kwa sababu ni rahisi pia kuotesha.
Ndio, kwa sababu haina matumizi.
Toto ona chati. Naona jifunza bustani. Sema nilichofurahi ni kitu kizuri.
Ndio.
Hapo una watoto wengi unawafundisha mama. Lakini hao watoto unavyowafundisha mambo ya bustani ni kitu kizuri. Kwa sababu mtoto yeye mwenyewe si anakula chakula.
Ndio.
Takiwa mwambie chakula kinatoka hapa.
Hapa unapootesha ni special.
Ili asijue kwamba chakula lazima uende ukanunue supermarket tu.
Ndio.
Kwamba chakula kinatoka hapa shambani. Kwa watoto kama hawa, ili baadaye tuje kuwa na taifa zuri, lazima hawa hapa ndo tuwatengeneze saizi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana mnachokifanya.
Sawa.
Watoto mnawafanya, mnawaleta bustanini, na watu wengine hawajuagi kazi za bustani. Hizi kazi za bustani inakusaidia hata stress zako, yani kichwa kinakaa vizuri.
Sawa.
Lakini unapokuja kufanya kwa mikono yako unapata energy nyingi sana kutoka kwenye bustani. Kwa hiyo bustani sio sehemu tu ya kuagiza wafanyakazi, nenda bustanini.
Hapana.
Wewe mwenyewe nitakiwa unafika, unanyeshea, unangoa majani. Yaani kuna vitu ambavyo unavipata ni zaidi ya ile huduma ambayo unaifanya pale.
Sawa,
Sawa.
Yes. Aisee, mimi niwashukuru, niwapongeze, muwe na kazi njema.
Asante.
asante.